कैसे दे सकता है?
Anasema kiapo ni kiapo baba, kilishapita.
वो प्रतिज्ञा ली ही क्यों?
Hii itakuwa ni history tu.
कि तुमने अपने पुत्र के साथ अन्याय कैसे होने दिया।
Hakima, lakini kwa nini ulifanya maamuzi kama haya?
अपनी प्रतिज्ञा से
Iko najua unanipenda kweli, unapenda kupata ndugu zako. Lakini kwa nini ulifanya maamuzi kama haya? Mbona kulikuwa kuna njia nyingine rahisi tu tungeweza kuzitumia?
ना हम हस्तिनापुर की प्रजा से दृष्टि मिला पाई।
Ukafanya maamuzi haraka bila kusikiliza babako ndani yake ni na nini? Sasa tayari kiapo kimeshapita, hatuwezi kukivunja. Wanaamini sana viapo.
से प्रश्न करेगी।
Anasema najua mimi na ndugu zangu kwenye maji.
क्या था
Historia inaweza ikawa mbaya sana katika siku zijazo kuhusiana kuzaliwa kwangu mimi, hasa na mama yangu ambaye si mwanadamu wa kawaida, kuliko tulete ufalme ambao utakuja kuwa ni ufalme wa kuogopeka, ukaonekana ni ufalme ulio tofauti na ufalme wa binadamu wengine.
Hastina तोड़
Ni vizuri kabisa kilichofanyika kukata mahusiano kati yangu mimi na wewe.
या
Watakapozaliwa ndugu zangu wengine, wale ni binadamu wa kawaida, hawana uhusiano wote na maji, wala hawatakuwa ni yaani, hakuna mtu atakayeshangaa kuwaona.
तो
Kwa hivyo wale mmojawapo katika hao atakuwa mfalme, na ufalme huu utakuwa ni ufalme wenye nguvu na utafanya mambo makubwa na mazuri siku zijazo.
झुक जाएगा पिता।
Mimi nakubali kubaki kuwa kama mshauri na kuwaongoza wadogo zangu pindi utakapokuja kwa moyo safi kabisa.
प्रतिज्ञा पिताश्री। पुत्र। हाँ पिता, हमारे लिए अब ये केवल हमारी प्रतिज्ञा नहीं, हमारा जीवन बन चुका है।
Mwanangu, kamba ndio baba. Mimi na undugu umekwishaisha. Undugu wangu ulobaki kati yangu mimi na wewe unapitia mwanamke Malika. Kwa siku Malika pia anapokuwa hayupo katika ufalme huu, hata mimi nitakuwa sipo tena katika ufalme huu, maana hatutakuwa na undugu.
हमारी
Nitaishi kupitia Malika, na ni kwa ajili ya kiapo ambacho tayari nimeshakula, na kiapo hicho sitaweza kukibadilisha.
हम अपनी प्रतिज्ञा तोड़ तो नहीं सकते पिताश्री, परंतु आपको एक वचन देते हैं कि आपसे और माता सत्यवती से हमारी प्रतिज्ञा के कारण इतिहास कभी कोई प्रश्न नहीं करेगा,
Hii itabaki kama history,
आप पर कोई लांछन लगाएगा।
isipite hivi hivi.
धन्य हो गए हम, धन्य हो गए, और धन्य हो गया भारतवर्ष जिसमें तुमने जन्म लिया। हर युग में
Baba anasema basi hamna shida mwanangu, mimi nimekubali.
कि पुत्र हो तो देवव्रत जैसा, हो तो देवव्रत जैसा।
Uite mwanangu sito mwanangu, kwa namna tu ninapokutazama na kukuona, basi mimi mwenyewe nitarizika.
पुत्र धर्म निभाना तुमसे सीखे।
Umeamua kuwapa ndugu zako ufalme huo, mimi niko tayari. Sasa wanapewa ufalme watu ambao hawajazaliwa, hawajajulikana hata ni nani atakayekuwa mrithi.
किसी पुत्र,
Je, asipozaliwa wa kiume itakuwaje? Hakuna, wenyewe wakafanya tu hivyo kwamba basi pote pote.
किसी पिता ने अपने
Ameamua kutoa ufalme kwa ndugu zake ambao hawajazaliwa bado. Hii inaonyesha jinsi gani Devraj alikuwa na upendo ambao sio wa kawaida.
कि इस भीषण प्रतिज्ञा के बाद इतिहास और भविष्य
History tabaki hivyo hivyo kama ilivyoandikwa basi. Aha. Basi history ikabaki hivyo hivyo.
इच्छा मृत्यु, इच्छा मृत्यु, इच्छा
Kila neno linalozungumzwa, ardhi ni shahidi, maji ni shahidi. Hakunaga neno linalopita chini. Watu wanasema hivyo kwamba hakuna neno lolote linalopita chini. Neno lolote linalozungumzwa katika roho lazima lizae matunda.
मृत्यु
Kwa hii imepita na history, tabaki hivyo kwamba walikuwa ndugu, lakini ndugu ulivunjwa kwa sababu ya mahusiano ya kimwanamke, na upendo Malika ndo ukasababisha tena kumrudisha Devraj katika ufalme huu. Lakini kama sio upendo Malika, ina maana kwamba angelipotelea mbali. Sasa narudi, lakini hatakuwa kama mshauri wa ufalme tu, hata siku moja. Hata watoto watakaozaliwa watakapokuwa watajuaga kama huyu ni ndugu na mama yao tu, yani ni mtoto wa mama kwa namna nyingine, lakini si mtoto wa baba. Yes, namna hiyo.
इच्छा मृत्यु का वरदान
Hadithi inasonga mbele.
पुत्र को नहीं।
Basi anasema mambo yalikwenda hivyo.
पुत्र ने अपने पिता के लिए इतना बड़ा बलिदान दिया। मृत्यु
Malika aliolewa katika ufalme huo, Na yote alifanyika, na walijaliwa pia kupata watoto.
है। बार बार ये प्रश्न पूछा, क्या ये सचमुच वरदान था? एक साधारण
Walioko walitambua hilo, lakini waliamua kufanya kiapo kwamba watakao kuja hawatakiwi kujua kuhusu ndugu ulioko kati ya Shantanuni pamoja na Devraj. Itakuwa ni siri kubwa tu.
Bhishma के लिए
Na maamuzi haya wengi waliyapokea na kuyakubali.
जो
Akamtangaza kwamba huyu atakuwa ni mshauri mkuu katika ufalme wake siku zote.
विवाह को,
Anasema alizaliwa mtoto wa kwanza.
और फिर सत्यवती ने
Mtoto wa kwanza alipozaliwa walimuita Chitrangada. Kwa Chitrangada alipozaliwa, basi Devraji akatoa kile kinara kinachong'aa akampatia mtoto huyu kwa kuondoa wa kwanza Chitrangada.
प्रजा
Basi Chitrangada ndo atakayekuja kuwa mfalme siku zijazo pindi ufalme wa Shantanu utakapopita. Yeye atabakigi siku zote kama mshauri tu. Na ikawa hivyo.
तुमने चित्रांगद को अपना राजमुकुट सौंपा। मैं चित्रा
Mama alimkabidhi Chitrangada, akasema mimi namkabidhi Chitrangada kwako.
तुम
Utamfundisha wewe namna ya kuongoza, namna ya kufanya na mambo yote.
परंतु
Yaani paka mfalme mwenyewe akashangaa jinsi gani ambavyo Malika amemwamini sana mwanae kuliko. Kwa kamkabidhi Chitrangada, atakuwa chini yake. Atamfundisha namna ya kutawala, namna ya kuongoza na mambo mengine mengi. Amwandae vizuri kama mfalme.
मिला और भीष्म की छत्र छाया भी
Haya, bado mambo yanazidi kusonga mbele zaidi.
दिया। सम
Mheshimiwa anasema kwamba baada ya Chitrangada kuzaliwa, majira kama yale yale, baada ya miaka mingine mitano akazaliwa mtoto mwingine ambaye jina lake walimuita Chitraviv, ambaye Chitraviv yeye akawa ni nduguye na Chitrangada, ila tayari mfalme au Crown Prince alishakuwa ni Chitrangada.
जन का वातावरण।
Kwa Chitraviv atakuwa ni miongoni mwa watoto katika jumba la kifalme tu.
Bhishma ने प्रतिज्ञा ली थी कि
Na miaka ilipozidi kupita mbele zaidi, ilifika mahali
उस चिता में पल पल जल रहे थे शांतनु, चिंता बन गया,
anasema miaka ilipopita mingi baadaye, mfalme Shantanu alipoteza maisha.
बना दिया।
Miaka iliposogea ndipo sasa Chitrangada akarithishwa kiti cha ufalme. Kwa ufalme wa Shantanuni ukawa sasa si Shantanuni tena, sasa ni Chitrangada. Chitrangada baada ya muda pia alipokikalia kiti cha ufalme hakukaa muda, alipoteza maisha. Haya, Chitrangada amefariki naye. Yaani baada tu mfalme kuondoka, alipokaa kwenye kichwa kiti cha Chitrangada, Chitrangada akafa. Walikuwa ni watoto wawili tu waliozaliwa na Shantanu. Kabaki sasa mtoto mmoja ambaye sasa anamuita Chitraviv. Chitrangada amekufa, kabaki mtoto wa pili Chitraviv. Msiba sasa.
Bhishma के मन में चित्रांगद की मृत्यु का शोक था।
Kifo cha Chitrangada kilishtua watu, lakini baadaye alimshawishi Chitraviv ili aweze kukaa kwenye kile kiti cha babaye, kiti cha ndugu yake.
Singh राजा बन सकता था विचित्र वीर,
Kwa sasa alimtazamia Chitraviv ndiyo pekee atakayesimama.
स्वीकार नहीं।
सिंहासन पर।
Chitraviv aliweka ubishi.
समझ तो आप नहीं रहे भैया।
Kwani kaka hutaki kuelewa?
आपसे जिसका होता है उसके अतिरिक्त किसी और को नहीं मिलता।
Eh?
हस्तिनापुर का सिंहासन न मेरा था और न
Mimi sina sifa yoyote wala sijai kuandaa moyo wangu kuwa hivyo. Hakuna mtu anayenikubali mimi kuwa mfalme. Ndiyo kanuni zinasema hivyo, lakini je, pia kuwa kiongozi lazima pia na watu kukubali.
ये।
Wewe ndio unayekubalika zaidi kuliko hata mimi. Ingawa umesema uwezekani, haya wewe huwezi kuwa mfalme.
हमने आपसे राजकुमार कि हस्तिनापुर के सिंहासन पर हमारा कोई अधिकार नहीं।
Akama ndio. Tutatumia mpango wa siasa.
हम
Nitawaeleza watu uzuri wako, nitakubeba, nitakutangaza na watu wote wa Mahabharata watakukubali wewe. Kiti hichi utakikalia wewe, hakuna mwingine atakayeweza kalia hichi kiti. Wewe ndio pekee uliobaki katika ukoo wa Shantanu.
तो वो आपका है राजकुमार,
Wewe ndio Rajkumar.
और आपको हस्तिनापुर का सिंहासन ग्रहण करना ही होगा।
Itatumia siasa, yani itatumia maneno mazuri ya kuwashawishi watu yatakaweza kupa kibali. Ni kweli ndio mtoto wa mfalme, lakini sasa kubaliki wala hajawahi kuandaga moyo wake kwamba siku moja atakuwa mfalme. Imetokea ghafla tu baada ya ndugu yake kufa.
सदा
Basi baada ya Mheshimiwa Devraji kumhakikishia kwamba atampigia kampeni, basi akasema sawa.
साथ कि कहाँ है मेरा वास्तविक उत्तराधिकारी। आज आप ये मुकुट मेरे सर पे रख रहे हैं, परंतु वो दिन दूर नहीं है भैया जब आप इस मुकुट के लिए कोई दूसरा सर ढूंढ रहे होंगे।
Anasema ikiwa ndo hivyo
नहीं विचित्रवीर,
iwe hivyo. Kamba hapana, Chitraveer, mtoto wako ndiye atakayekuja kuwa mfalme wa ufalme baada ya wewe.
के साथ हम किसी
Hakuna mwingine anayetazamiwa, wewe ndo unayetazamiwa pekee utakaoendeleza ukoo huu wa Shantanu, hakuna mwingine. Kumbuka hata watoto walipozaliwa hawakuambiwa kwamba huyu ni kaka ndugu, yani ndugu wa baba yao. Waliambiwa ni ndugu wa mama yao, ni kaka upande wa mama, si kaka upande wa baba. Angali kumbe ni kaka upande wa baba na si kwa mama. Yani ilifanya kugeuzwa.
स्वीकार कर लिया।
Anasema ile lilipita na Chitraveer akakubalika, akafanyika kwa mfalme kwa kutumia maneno ya kisiasa, yani kwa maombi, yani kubembelezewa, maana watu hawakumtazamia, watu hawakumtegemea.
नहीं बात भीष्म के रहते साहस नहीं था कि उंगली उठा सके। समय बीतने लगा। यहां विचित्र
Kwa upande mwingine ni kama vile Devraj aliubeba ufalme kwa kiasi kikubwa sana, maana vitu vingine aliweza kuvifanya. Kwa mfano, Chitraveer hakuwa na uwezo wote wa kishujaa, tofauti na wafalme waliopita.
के लिए
Kawaida mfalme lazima ni shujaa, lakini huyu hakuwa shujaa. Sasa anasema balaa mpya inainuka.
उनकी तीन पुत्रियां
Kulitokea mabinti watatu katika ufalme wa Kashinaresh, ufalme jirani tu na ufalme wa Shantanu.
और उनकी ज्येष्ठ पुत्री
Ama binti watatu walikuwa na majina yao.
रूप और सौंदर्य की देवी।
Wa kwanza alikuwa anaitwa Ambalika, wa pili alikuwa anaitwa Ambika, na watatu alikuwa anaitwa Amba, ambaye Amba alikuwa ni mrembo sana. Hapo ndipo balaa jipya linapoanza katika familia ya Shantanu. Sasa tunakwenda kusonga mbele zaidi katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 7. Ni balaa gani na hao mabinti watatu wana maana gani hasa? Twende sambamba. Kumbuka bado mama anazidi kuwa ni makali zaidi na nyumba kutoka Full Respect Family. Hii hapa.